Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zahoro Mohamed Haji, mbunge wa Mwera kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa kunusuru kaya maskini unatekelezwa katika halmashauri 184 za Tanzania bara na Unguja na Pemba katika vijiji, mitaa na shehia zote 410, yaani shehia 259 kwa Unguja na shehia 151 kwa Pemba. Kundi la kwanza la wanufaika wa TASAF waliingia kwenye mpango mwaka 2014. Hata hivyo, sio maeneo yote yaliyofanikiwa kuingia katika kipindi hicho. Kundi la pili liliandikishwa na kuanza kupata ruzuku mwaka 2021, ambapo Mwera waliandikishwa walengwa 924. Kundi hili ni la walengwa ambao hawakuwa wamefikiwa katika kipindi cha kwanza na hivyo kukamilisha kuwa na 100% ya idadi ya mitaa, vijiji na shehia zote nchini kuwa na wanufaika wa TASAF ikiwemo jimbo la Mwera. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Zahoro.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, ningeomba serikali itusaidie kufahamu, je, kwa wale ambao walikuwemo kwenye mfuko wa TASAF lakini hawakuqualify kuondoka, lakini hawakurudishwa tena kwenye mfuko huu kwenye muda huu, tafadhali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zahoro Haji kama ifuatavyo. Kwa walengwa ambao walikuwemo kwenye mpango wa TASAF lakini baadaye ikaonekana hali zao zimeimarika na kutolewa, haijazuiwa wao kurudishwa kwenye mpango wa TASAF pale ambapo watakuwa wameshuka chini ya vile vigezo ambavyo vimewekwa kwa mtu kuonekana ana hali nzuri. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba nitakaa na Mheshimiwa Zahoro Haji ili tuweze kuona ni namna gani wataalamu wetu wa TASAF wanaweza kwenda pale Mwera na kuangalia hizi kaya ambazo zilitolewa na ziweze kurudi katika mpango wa TASAF.